Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana.
Lakini jambo hili lilimchukisha Yona sana. Jambo gani? Kwa yale mambo ambayo alipitia, ingawa alikuwa nani? Mtume. Haleluya.
Amen.
Wacha tu tuachie hapo. Najua tu kuna kitu nitakuja kukufundisha kwa ajili ya kitu ambacho kinaitwa madhabahu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ameingia, ndio tumpe nafasi yake.
Amen.
Karibu Pastor kule ukaweza kuendelea na Mungu atawabariki. Next week tutaanza saa 3 ikisimama on the dot.
Amen. Amen.
Hata kama ni watu wawili. Na Bwana awabariki.
Amen. Amen.
Let us stand on our feet as we worship the Lord. Tusimame kwa miguu zetu tunapomwabudu Bwana asubuhi ya leo, tukizidi kufuta uwepo wake Bwana ndani ya madhabahu haya, tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana anapokaribia na kuingia ndani ya nyumba la Bwana. Tunamwabudu Bwana, kukaribisha uwepo wake Bwana ndani ya ukumbi.
Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya.
Baba, katika jina la Yesu tunakuheshimu, tunakuinua Bwana siku ya leo. Asante kwa sababu ya neema na fadhili zako Bwana. Asante Baba, ni kwa sababu umekuwa Mungu mkuu, mwaminifu na mwenye uwezo. Asante kwa sababu Bwana umekuwa upande wetu Jehova, siku sita ambazo zimepita Jehova, tumeona rehema na neema yako, tumeona mkono wako wa ushindi, tumeona matendo yako Rabii, tumeona ulinzi wako Bwana, na tumeona mkono wako wa rehema. Tunakushukuru Bwana siku ya leo Jehova, ambapo tuko kwenye madhabahu haya, tumekuja kuabudu na kusema ni asante. Ibada ya siku ya leo Jehova naiweka mikononi mwako Baba, ukaweze kuitawala, ukaweze kutenda yaliyo mema Jehova. Onekana kwa sababu ya watu wako walio wagonjwa utawaponya, walio chini utawainua, wanaolia utawafariji Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Ninaomba katika jina la Yesu ukainua watu wako Bwana, ukawabariki, ukawatetee, ukawapiganie siku ya leo wanapokimbilia kwa nyumba yako, wakaone rehema zako na wakaone mkono wako wa ushindi. Neno lako linasema ya kwamba ulimwambia Suleiman, macho yako itakuwa kwenye madhabahu yako. Baba, ninajua uko hapa, wacha macho yako Rabi ikatazame watu wako, na ikiwatazama maisha yao itabadilika, na ikiwatazama wataweza kuendelea mbele, na ikiwatazama wataweza kusimama. Asante Baba, bariki kila mmoja, walio njiani wanakuja, wabariki Mungu wetu. Wale wanajiandaa kutoka na kuja, wacha waone rehema zako. Walio hapa ndani Bwana, wazidi kuwa na rehema zako. Inua watumishi wako ambao wamejitolea kwa sababu ya kazi yako mahali hapa, Mungu wa Israeli, na wainua mbele zako, ukawashughulikie, ukashughulikie nyumba zao na maisha yao ukaiangalie. Baba yangu na Mungu, ukaweze kuwatetea na kuwapigania vita zote, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Siku ya leo naalika.
Uwepo wako na nguvu zako Bwana, nayo haya madhabahu ukayazingire na malaika wenye moto katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua usukani, chukua usukani, chukua usukani, maana bila wewe Roho hakuna jambo lolote tunaloliweza, lakini Roho Bwana ukichukua usukani kila jambo litaenda sawa. Baba yangu Jehova, chukua nafasi yote ni yako, utawale na nguvu zako. Asante Jehova Jire kwa kila ibada wacha uonekane, kwa kila ibada wacha ubariki, kwa kila ibada wacha uinue, kwa kila ibada wacha upanue mipaka. Asante Jehova kwa sababu ninajua unaenda kutenda makuu siku ya leo. Mfalme, neema yako wacha itutoshe, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, and amen.
Tunaendelea mbele na kumwabudu Bwana, tuzidi kukaribisha uwepo wake Bwana ndani ya mioyo yetu na ndani ya madhabahu, ili uwepo wa Bwana utakaposhuka atende maajabu maishani mwetu katika jina la Yesu. Tunazidi kumwabudu Bwana.
Wahonirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩ riri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na
Baba wetu, wewe ni Mungu wetu Bwana. Tunaheshimu matendo yako, tunaheshimu vile unavyofanya kazi, tunaheshimu vile unavyojidhihirisha. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Wewe ni Baba mwenye nguvu na mamlaka, tunakutambua kama mwenye nguvu. Haleluya, wewe ni Jehova. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Oh, wewe Mungu haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Baba, tunakuheshimu kwa jina la Yesu. Hauwezi fananishwa wala kulinganishwa. Tunakuheshimu kwa kipindi hicho cha kuabudu. Tumehisi neema yako na nguvu zako Bwana, na najua bado uko mahali hapa Bwana, na utazidi kutenda mema, maana wewe ni Mungu. Na kushukuru Jehova kwa sababu ya ibada iliyo mbele Bwana. Najua bado unatenda mema, maana wewe ni Mungu mkuu mwenye uwezo na mamlaka. Tunakushukuru Jehova, tunakupigia makofi tukisema asante. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana, tunasema asante. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ambia mwenzako leo. Haleluya. Mwambie mwenzako leo mpaka nipate kilicho changu. Mwongeleshe mpaka nipate na hakitaenda na mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Tunapoongozwa kwa sifa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaingia kwa sifa. Tunaingia kwa sifa. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Bwana umetamalaki.
Goja, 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 goja. Usisukumie mtu kama hataki, achana na yeye. Wewe sifu Mungu kivyako, si ndio? Haya, pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Haleluya, sifa zake Yesu. Haya. Changamka, changamka. Washa moto wa sifa. Haya, Bwana umetamalaki.
Tumemaliza sifa. Angalia mwenzako muulize, unaumwa na miguu? Bwana. Bwana asifiwe. Mkibia mwenzako nitasifu bila kuogopa. Haleluya! Wacha tusifu kwanza nyimbo kama tatu za kigosho. Haleluya. Ndio uingize no kinya umahiũrie ndio agurume.
Noge, noge.
Ndio.
Naijua.
Haleluya. Inaonaga hiyo mnafanyaga ni ya generator. Ndio sasa uifanye. Haleluya.
Amen.
Wacha sasa tuchangamkie ibada. Unajua Biblia inasema ya kwamba katika sifa za watu wa Mungu, Mungu anakuwaka mahali pale. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Israeli marigirie tunaye.
Nĩndĩmeoneire magegania ma Mwathani tondũ rũcia iria twaumĩte thutha Ngai onire nĩ wega manine na maĩ. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ĩni thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake nĩwe wetagwo Miriamu, nĩwe woire ngarama akĩinĩra Ngai. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ĩni Ngai amaheire mana moimaga ta mbura makĩrwo marĩe na matigaige mũthithũ. Ngai akĩmahũnia tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhota. Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhota. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Mwarĩ wa nyina na Musa etagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Mwarĩ wa nyina na Musa etagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringa ciama. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringa ciama. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigakuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ũrĩa wothe atũire arutaga akĩmarekia ta njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigakuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ũthũrũkĩtwo na macoro nĩguo mathagane mũhiki gatũrũme arĩ mbere yao. Hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigakuona marũndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba Ngĩkũhurũkwo nĩ ũtheru, na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio. Na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio.
Ndamuona Jesũ.
Na ndaigua cama wa ruo, na ndamenya kũna kĩũtha, na niĩ nĩ wakinya. Na ndamenya kũna kĩũtha, na niĩ
Ndamwatana kũrĩ mũthamaki.
Ũrĩa wathamakaga Babuloni, nĩwe watarithirie Isiraeli, nĩ ũndũ wa kwĩnjoa bũrũri ũcio, ũmanagĩrĩria irio rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ ũkamũmũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatawo. Nĩ tondũ nĩmarĩire thũ, nake Ngai akĩmarekereria thũ, nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make. Ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ ũkamũmũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatawo.
Rũgendo-inĩ.
Ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ ũkamũmũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatawo. Nĩ tondũ nĩmarĩire thũ, nake Ngai akĩmarekereria thũ, nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make. Ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ ũkamũmũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatawo. Na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ, nĩkamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka araika thiĩ Mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie. Gatagatĩ-inĩ ka araika thiĩ Mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Na ciugo cia ũhoreri anjĩra hurũka mwana wakwa nyendete. Na ciugo cia ũhoreri anjĩra hurũka mwana wakwa nyendete. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Na maithe nĩ kũraya, na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie. Na maithe nĩ kũraya, na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka araika, thiĩ Mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie. Gatagatĩ-inĩ ka araika, thiĩ Mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Nĩtwoka, nĩtwafika, nĩtwoka ũtuĩke
Yesu. Haya. Waniwadhika Yesu. Waniwadhika Yesu, waniwadhika Mugima.
Waniwadika Yesu, waniwadika.
Waniwadhika Yesu, waniwadhika Mugima.
Waniwadika Yesu, waniwadika Mugima. Waniwadika Yesu, waniwadika Mugima. Waniwadika Yesu, waniwadika Mugima. Waniwadika Yesu, waniwadika Mugima.
Tunaenda mbinguni, tunaenda kula vyema.
Tunaenda kwa Baba, tunaenda kula vyema.
Tunaenda kwa Baba, tunaenda kumuona.
Tunaenda kwa Baba, tunaenda kula vyema.
Tunaenda kwa Baba, tunaenda kumuona. Haya, tambira Jehova, tambira Jehova.
Tambira Jehova.
Haya. Tambira Jehova.
Tambira, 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 tambira Jehova, tambira.
Tambira Jehova. Imbira Jehova. Imbira. Imbira Jehova. Imbira Jehova.
Tambira, tambira Jehova,
Tambira Jehova.
tambira, tambira Jehova,
Imbira Jehova. Imbira.
tambira Jehova,
Imbira Jehova.
tambira Jehova.
Enda mbele za Bwana, mwabudu Bwana. Hizo sifa zote ni za Bwana. Hizo sifa zote ni za Bwana. Hakuna mtu anasifiwa hapa ila Yesu. Hakuna anayeabudiwa ila tu Jehova. Rababoza nteleleboza. Enda mbele za Bwana, mwambie ni wewe. Hebu omba, hebu omba. Omba, omba. Uko mbele ya baba yako. Omba, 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 omba. Ribababosha. Omba mpaka jambo litendeke. Omba mpaka jambo litendeke kwa maisha yako katika jina la Yesu. Abudu Bwana, msifu Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Jehova. We worship your holy name, O Jesus. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwaminifu Baba. Hakuna wa kuinuliwa ila tu wewe. We worship you, Lord. We bless your holy name, O Jesus. Thank you, Rababoza. Ribabababozaya. Reba sheke baganda. Robo zikiri bayanda. Neema yote ni yako Baba. Unastahili sifa Yesu. Unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe Baba. Hakuna mwenye uwezo kama wako. Unastahili sifa Jehova. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa Jehova. Katika sifa zote ni zako. Wewe ni Mungu unaweza yote. Father, no other like you. We give you praise, oh Jesus. We worship you, King of glory. Father, Lord, no other like you. We are here to worship you, Father. We are here to worship your holy name, oh Jesus. Riba ba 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 ba. Sheke ba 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 ba. Reba ba ba ya tororobozaya. Mwambie Baba unastahili. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kusifiwa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Jiachilie mbele za Bwana. Mwambie ni wewe nimesifu, ni wewe nimeabudu Bwana. Na mama ya tena. Father, we worship your holy name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Mwana wa Mungu.
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Hallelujah. Nani kama wewe? Nani Mungu wewe? Nani?
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
Nakupenda.
Oh, nani kama wewe Bwana?
Hakuna
Mwingine kama wewe Bwana.
hakuna,
Rehema na rehema Bwana.
hakuna
Mwingine kama wewe Bwana.
hakuna.
Baba, sifa zote hizo ni zako, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe wa kuheshimiwa. Neno lako ni taa na nguvu, neno lako ni uwezo. Tunakuheshimu leo, tunakuabudu leo katika jina la Yesu. Ibada iliyobaki mbele Bwana, bado tunakungojea. Tunaalika uwepo na nguvu zako katika madhabahu haya. Utawala wako wa milele uonekane mahali hapa katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi na ukae chini. Chukue nafasi yako, chukue nafasi yako, ukae chini. Bwana asifiwe. Kaa tu vizuri chini. Haleluya, haleluya. Sijui kama wale wako nyuma kama wenye wanapanga watu walisikia venye niliwaambia. Bwana asifiwe. Na kama haujasikia basi mbele yako kuna kiti, kalia basi. Acha nikupange mimi mwenyewe. Kama mbele yako kuna kiti basi kalia, maana wapangao hawapangi. Kalia tu kiti iliyo mbele yako, ndio wengine wakija nyuma wasikuje kukupita pita. Haleluya. Alafu mwambie mwenzako, jua position yako. Unajua ukijua position yako utasumbuana na watu. Ni kweli? Amen. Haleluya. Tayari nimekuja huku mbele, wewe ni wa huku. Huwezi kaa huku nyuma nikikuona. Ninajua kuna wamama unangoja hapo, lakini wacha wewe ndio mkubwa, wacha wakupate hapo. Pigia tayari makofi anapotembea. Haleluya. Dani toka huko nyuma anaitwa nani? Samuel. Huyu ndugu anaitwa yeye. Anaitwa nani? Si uniambie. Dan. Kuja hapo mbele. Position yako iko hapo karibu na Mwangi. Bwana asifiwe. Kama mahali unajisikia uko sawa. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako, muulize, unaniangalia vibaya kwa nini? Najua kuna mtu ananiangalia vibaya, lakini utaniangalia utaniweka wapi? Maana mimi ni wa Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako mimi ni wa Yesu. Haleluya. Kuna kitu moja wakati tuna siku imenishukia imeninenea. Bwana asifiwe. Na ni jambo la kusifu Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe tu kitu dakika moja. Nikwambie, ukiona nikishika hii microphone, si kwamba napenda kuongoza sifa. Bwana asifiwe. Japo kuwa zile sifa ziko ndani yangu, huwa ninaruhusu wengine wasifu. Lakini nikiona umeshindwa kusimama kwa position yako, haleluya. Na nafurahia Mungu anakupa miaka yote. Bwana asifiwe.
Haleluya. Ambia Mungu asante. Kama ni wewe ningekuwa nategemea, ningeenda kama niko na njaa. Mwambie mwenzako hivyo. Si mwambie hivyo. Haleluya. That is naambia watu ombeni vipawa zote. Vipawa zote. Na ninataka kusikia watu wanaongea. Bwana asifiwe. Omba vipawa zote. Ya uimbaji, afadhali huyo mtu wa nini? Mjuaji kiherehere. Lakini afadhali uwe kiherehere kwa yeye kuliko kuwa kiherehere kule nje. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nataka nikufundishe jambo moja. Wakati uko kwenye uwepo wa Mungu, Bwana asifiwe. Na nikufundishe jambo moja. Wakati sifa zinaendelea, fundisha moyo wako na mwili wako kusifu. Bwana asifiwe. Maana kama kuna watu wanavunjika watu moyo, ni wale watu hawasifu. Kiongozi kama ni mtu wa kuvunjika moyo mwenye anaongoza, atavunjika moyo sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndiposa nimekwambia kama uko na mambo yako acha huko. Mahali hapa ni mahali pa kufunguliwa, mahali pa kuwekwa huru. Hata kama uko mgonjwa, ni watu wangapi tumesikia wakitoa ushuhuda ati wakati nilikuwa na sifu, nilikuwa mgonjwa na nikapona. Si tumesikia wewe? Wengine wanasema nilipokuja kuwa nakuja kwa nyumba ya Mungu, nilipopata kuna sifa nilipona. Haleluya. Kwa hivyo sifa huwa zinafanya kazi. Haleluya. Na ndiposa tunaona wakati Jehoshafati aliona kuna vita ama kuna maadui wanao wakujia, alianza kuogopa. Haleluya. Wacha nikwambie, sifa ni silaha. Mwambie mwenzako sifa ni silaha. Maana Mungu alipoona moyo wa Jehoshafati umeinama, alimwambia Jehoshafati, usiogope. Wacha wala usione kana kwamba hauna silaha, wala usione kana kwamba hauna majeshi wengi wa kupigana vita. Haleluya. Akamwambia chagua waimbaji. Chagua nini? Bwana asifiwe. Chagua waimbaji, wapiga vinanda, wapiga darama, wapiga tarumbeta. Hao ndio watatangulia. Bwana asifiwe. Akamwambia waimbe, waimbe, waongoze sifa. Na wakati walifanya hivyo, maadui walianguka, waliangamizwa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako sifa ni silaha. Amen. Na hiyo ndio Mungu alikuumbia. Hakukuumbia jambo lingine, uwe unamsifu. Maana Biblia inasema ya kwamba walipokaa chini, yeye na Yesu na Roho Mtakatifu, walisema tuumbe mtu mfano wetu awe anatusifu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ile kazi ulipewa. Kwa hivyo unaposifu haunifaidii mimi, sio mimi unafaidisha, unafaidisha Mungu. Tuko pamoja? Wakati unasifu na moyo wako, haleluya. Unamwona Daudi wakati sanduku la agano limerudi kutoka kwa mikono ya maadui, Biblia inasema ya kwamba Daudi alisifu mpaka nguo zake zikaanguka. Haleluya. Na mke wake, haleluya, mke wake akamtazama akiwa mahali pa juu, akaona vile mume wake na ni mfalme alivyokuwa anasifu mpaka mavazi inafunguka. Biblia inasema akafanya nini? Akadharau mume wake na akaona wivu kwa mume wake. Wacha nikwambie jambo moja. Biblia inasema kwa sababu aliona wivu, kwa sababu ya Mungu anasifiwa, neno linasema Mungu alifunga tumbo ya huyo mama, hakuwahi zaa. Haleluya. Maana alimuuliza mume wake, hiyo ni tabia gani? Umekuja ukiwa msafi, umekuwa mzuri, haleluya, umevaa vizuri, sasa unaruka mbele ya watu na wanajua wewe ni mfalme, watakubeba namna gani? Akamwambia, nilikuwa nasifu Mungu wangu. Kwa hivyo wewe unanionaga niko na kiherehere, I'm sorry, mimi nasifingi Mungu wangu. Bwana asifiwe. Ndiposa hata siwezi kupaka makeup. Juu sijui nini itaendelea kwa madhabahu. Pengine wakati huo ndio Mungu atasema niruke kabisa. Sasa nikiruka si makeup zitatoka. Amen. Si mtakuwa mnaona tunafanya tu hivi. Na shetani ashindwe. Haleluya.
Afadhali mwenzako akudharau na aseme wewe ni kiherehere. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika sifa kuna nguvu. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Yoshua, waambie hawa watu wazunguke mji wa Yeriko mara ngapi? Mara saba. Wakazunguka mara saba. Walikuwa wanazunguka wakipiga vidumbi, wakiimba, wakiimba mpaka ukuta ukaanguka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika sifa kuna nguvu. Haleluya. Kwa hivyo unapokuja, hata kama uko na stress gani, hata kama walikutukana, hata kama wacha nikwambie. Haleluya. Hata mimi ni mwanadamu na kuanga na yangu, lakini ninapofika kwa altar ya Mungu, haleluya, na kama kuna kitu inaweza nikasirisha ni kuona mtu ambaye anaibiaga Mungu akiboeka. Hiyo inanisumbuanga sana. Hata leo mami amejua, amekuja kuuliza na mama, umekasirishwa na nini? Sijakasirishwa juu hamjanipatia sadaka. Nimesikia vibaya nikiona watu wanasimama. Bwana asifiwe. Uko na roho wa Mungu mchungaji. Piga mchungaji makofi, ako na roho wa Mungu. Hata kama nasimama amejua tu. Ananiuliza na mama, nini nimekukasirisha? Nikamwambia wewe tulia kwanza tutoke kwenye huu uwepo. Bwana asifiwe. Lakini sio kukasirika kwa sababu ya wewe kutokuja kanisa ama kutotoa sadaka, lakini ni kuona unasimama kama mti. Nataka nikuambie, wakati mwingine kama utajisikia hauwezi sifu, kaa nyuma mahali sikuoni, otherwise ukikaa mbele utanikwaza. Bwana asifiwe. Haleluya. Si unajua sio mimi unaimbianga. Unaimbianga nani? Amen. Si hata wewe unajua hivi. Mwambie mwenzako katika sifa kuna nguvu. Haleluya. Mimi mnajua ushuhuda wangu mwingi sana. Wakati mwingine nakujaka hapa, hata saa ingine tukitoka kwa nyumba mchungaji ananiuliza, wewe utamanage? Utaweza? Namwambia acha nifike kwa hiyo nyumba ya mama yangu. Ninajua nikiingia kwa altar, huo ubinadamu utatolewa. Amen. Utatolewa na nitabaki mimi. Bwana asifiwe. Acha nikwambie, kama juzi nilikuwa naumwa na mgongo, kuna kazi fulani ilikuwa inafanyika pale nyumbani, mpaka nilikuwa natembea nikijishikilia ukuta. Sasa unaona kama naumwa na mgongo, na sina hata usiku ilikuwa inaniuma. Sasa hii naona ikiniuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mungu anaangalia anasema, sasa huyu ndio ananiibianga, huyu ndio ananifanyia kazi, nikimuacha itakuwaje? Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako katika sifa kuna power. Haleluya. Simama tuimbe wimbo ingine mbili. Nione kama umeshika ama umesikia tu ni kitu ya kupita. Haleluya. Simama, simama. Haleluya. Bwana asifiwe. Rogers, ninaomba uombe mtu mwingine awe anakuja hapo. Unanibariki na sifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuwe na mtu mwingine wa keyboard. Na kama kunaye akuja basi. Kama uko hapa na wewe ni wa keyboard, kuja basi. Usikalishe kipawa chako huko chini. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nani anapiga keyboard hapa kama unajua kupiga? Hata kama sikwambii upige saa hii, najua unaweza sema nimekustukia. Inua mkono juu. Utatupigia haraka haraka. Amen. Kuja pale Rogers atuongoze na sifa mbili. Haleluya. Muingize Rogers, muingize kwa ridi. Ni vizuri kukuwa na watu kwa nyumba ya Mungu. Mungu amekupatia hiyo gift ifanyie kazi. Haleluya. Nataka nyimbo tatu tu Rogers. Na nitaona kama watu wamesikia venye nimesema. Amen. Siku ile utakuja hapa nikwambie unisifu, uende home kabla ya masaa. Lakini nikikwambia kusifu Mungu, sifu Mungu kama Mungu. Haleluya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Rogers apewe ile inatoa kutoa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Haya. Sasa tumuimbie Mwenyezi Mungu. Nikisema makofi ya juu napiga ya juu. Nikisema ya chini napiga ya juu. Sawa sawa. Nikisema zunguka unazunguka, unazunguka. Sawa sawa. Haya. Makofi. Makofi. Ya juu. Ya juu. Ya juu.
Ya juu, ya chini, ya chini, ya chini, ya chini. Tambira Jehova.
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 Iyelele, iyele. Cheza, cheza. Zuka, zuka. Tambira Jehova.
Tambira Jehova.
Tambira Jehova. Tambira Jehova.
Tambira Jehova.
Iyelele, iyele.
Iyele, iyelele, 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 tambira.
Iyele, iyelele, Tambira. 1, 2, 3, 4.
Jesus! Hallelujah. Barikiwa sana. Lakini utafundisha brother kupiga haraka. Kia haraka. Unajua kia huku si kama ya huko nje. Ya hapa ni ya yetu ni haraka. Mungu akubariki sana brother. Hata wewe ubarikiwe. Najua utashika ki kabisa. Bwana asifiwe. Bwana msemi amen. Nikuje huku nikwambie nikiwa karibu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Angalia mwenzako mwambie fundisha moyo kusifu. Jua your position. Mwambie jua position yako. Na ukishajua hautasumbuka, si ndio? Hallelujah. Ai. Hallelujah. Ni ugo kuti ndurarajitagirira. Ni ugo kuti ndurarajitagirira. Na rĩrĩa goka. Hapana, sijasema msimame. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yaani nasikia niko na ile moyo wa kusifu tu. Hallelujah. Sifa zimejaa ndani yangu aje. Hallelujah. Ikiriria inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai. Nĩgũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo. Ĩcoke thũmbĩ ĩnjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria. Ũguo tũgũthiĩ gũtirĩ mathĩna. Ĩmĩnyamaro itũ ndĩkariganĩra kũu no gĩkeno, haleluya. Gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo. Mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro. Haleluya. Haleluya. Wachani tufanyie Mungu kazi kwa moyo, maana kuna saa itafika hatutaweza kumtukuza Mungu. Kuna saa itafika utakuwa unajaribu unashindwa. Huu wapendwa ndio wakati wa kumwabudu Mungu kwa kweli na roho. Haleluya. Usikuwe mtu wa kuabudu Bwana kwa seasons. Yaani leo, kesho hauko. Yaani unakuwa kama unapanda kama ile geji ya joto. Leo uko na joto, kesho iko chini. Wacha wakati wote geji yako ya kiroho ikue juu. Ikipimwa inaonekana iko juu. Amen. Mchungaji, si usimame maana mimi nitasita hapa. Mimi nasikia tu uwepo wa Mungu unanijaa. Pigie Yesu makofi mazuri. Shalom ya Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninafurahia Bwana na ninashukuru Mungu ni kwa sababu siku ya leo tumehimizwa. Ambia mwenzako tumehimizwa. Bwana asifiwe. Na himizo la siku ya leo ni kuchukua nafasi iliyo yako. Bwana asifiwe. Yaani kuchukua nafasi iliyo yako. Na sijui ni ubinafsi tunao mwingi. Bwana asifiwe. Sijui ni kujipenda tunaojipenda zaidi. Sijui ni kujidai tunajidai, ama ni sijui ni kitu gani kinachosumbua sisi wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Unajua kuna wakati unapofika unaona kama haufai mbele za watu. Kuna wakati unajidharau we mwenyewe, unajiona kama haufai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wakati utakapofika uone kama haufai mbele za watu, utaanza kujitenga we mwenyewe. Praise the name of the Lord. Kuna kitu inaitwa inferiority complex. Itakapojaa ndani yako utajidai ama utaona kama haufai mbele za watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa ukijitoa tu miongoni mwa watu wanakushangaa. Ni kwa sababu unapoingia miongoni mwa watu unaona kama haufai. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sijui kama umewahi jihisi ama kujiuliza ndani yako ni kwa nini watu wanajitia kitanzi. Have you ever asked yourself that question? Why do people commit suicide? Mchungaji, kujitia kitanzi ni kujinyonga. Committing suicide. Have you ever asked yourself such a question? Bwana asifiwe. Umewahi jiuliza? Unasikia mtu sio masikini, mtu ni tajiri, lakini amejitoa uhai. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unapojiuliza swali kama hiyo, kwa nini mtu anajitoa uhai? Ndani yako ni jambo ama jibu gani unalolipokea? Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza, utakapojidharau, you can do anything in this world. Bwana asifiwe. Ukijidharau ndani yako, utaona kama haufai mbele za watu na unajikosea maana. Utakapojikosea maana, unasema afadhali nife. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe.